Leo katika Milele Drive.
Umaskini umezidi, kazi hazipo, income hakuna, na huduma za serikali zinaendelea kudidimia. Unamwambiaje Mkenya?
Nawambia amka, kwa sababu ukinyamaza utaendelea kuumia. You have nothing to lose. Kama unajua the moment unalala njaa, hauwezi lipa kodi, hauwezi lipa karo ya shule, hauwezi lipa daktari, hauna dignity. You have nothing to lose. But mkiungana na majirani wako na marafiki zako na katika mtaa muungane, you can demand better services. Na si lazima uanze kudemand katika national government. Anza locally kwa MCA. MCA alisimama akasema nitafanya hii na hii na hii. Amefanya. Kama hajatimiza, mkimbizeni. Mwende kwa MP, mwende kwa senator, mwende kwa county governor. At the end of the day, your silence ndio inatuma unaumia. Unaumia kwa sababu umenyamaza. Unajua ni ile unaumwa lakini usemi unaumwa, umetulia tu ni kama uko na starehe. Kama una starehe, ongea. Hakuna kitu ambayo wakora wanaogopa ama wale ambao wanatuibia kama sauti ambazo zimeungana. Our unity is our strength. Tukiungana tunaweza pigana na ufisadi, tunaweza badilisha maisha yetu. But as long as hamuongei, unadhani mnajienjoy, unadhani umaskini yako iko sawa. So wherever you are katika nchi hii, zungumza, piga sauti. Na ukianza wa kwanza utapigwa makofi, utashikwa, lakini wa pili atakuja na watatu na watatu. So lazima someone must volunteer to bell the cat. Ile unasema kwamba ni kulikuwa na mkutano wa panya, kusema lazima panya hii paka inatukula sana. Na hii paka lazima tuweke kengele ndio ikikuja tunasikia
Tusikie.
Tunajua inakuja.
inakuja. Lakini sasa kuna panya inataka kujitolea kufunga kengele. Lazima mtu mmoja ajitolee, aseme kwamba mimi nitajitolea muhanga kusimama wa kwanza, na si kujiua, na si vita ama violence.
Ndio. Yes.
Useme mimi nitaongea tu, niseme fulani ni mwizi. The same way kwa vijiji tukaribishi wezi na wachawi. It's the same way for kukaribisha kiongozi mbaya.
True.
Hata asiingie katika madhehebu ya kanisa. Mkataze kabisa. Zungumzeni. Ukikosa kuzungumza utaumia, na utakuwa mtumwa na watoto wako watakuwa watumwa. You are a slave now, and if you don't fight back, your kids are going to be slaves. Simama, usinyamaze.